Leo nitazungumza kuhusu zaka. Je, ni halali kwa kanisa la Mungu au watu wa Mungu kujihusisha na utoaji wa zaka? Au je, kutoa zaka ni mambo ya sheria ya Musa ambayo sisi hatutaki kuifuata? Kumekuwa na mstari maarufu sana kwenye Biblia ambapo watu wengi wanapozungumza kuhusu zaka hupenda kuutumia mstari huu, na mstari huu ni kitabu cha Malaki sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 8. Biblia inasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu, nanyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi, naam taifa hili lote. Mstari wa 10 anasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kupitia mstari huu watu wengi huwa wanaanza kuleta debate au kuleta mabishano, kila mmoja kulingana na vile ambavyo anatafsiri Biblia na kila mmoja vile ambavyo anasoma Biblia. Mwingine anasema zaka ni mambo ya Agano la Kale, nishawahi kushuhudia mambo hayo watu wakizungumza, lakini nishawahi kushuhudia pia watu wengine wakisema lazima tutoe zaka kwenye nyumba ya Bwana kwa sababu ni agizo la Biblia. Sasa hapa nimekuja kwa ajili ya kuweka msingi. Je, tunatakiwa kutoa zaka au hatutakiwi kutoa zaka? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo hili liko very simple na liko very clear katika Biblia, hasa pale ambapo tunataka kulifahamu kwa ajili ya kumpendeza Mungu na kwa ajili ya kutembea sawa sawa na andiko lake takatifu. Lazima tujue kwanza historia ya zaka ili tuweze kujua kwamba zaka ni jambo la kisheria au zaka ni agizo la Mungu na sisi tunatakiwa kulifuata. Tunatakiwa kulifuata au tusilifuate, kwa sababu hata sheria yenyewe pia na yenyewe pia ilikuwa ni agizo la Mungu. Hata sheria ni agizo la Mungu, lakini zilikuwa ni sheria za Musa. Je, sisi tunatakiwa kuifuata amri hii ya kutoa zaka au tusitoe? Kimsingi Biblia inasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14 na mstari wa 22 anasema msiache kutoa zaka. Sasa ninavyozungumza kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 22, kuna mtu ataniambia Kumbukumbu la Torati ni moja ya vitabu vitano vya Musa ambavyo kimsingi vinazungumza kuhusu sheria au tunaviita vitabu vya Torati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kusema Bwana, hivyo havitakiwi kufuatwa. Sasa leo nitakupa historia ya zaka. Zaka ilianza kutajwa wapi? Kwa mara ya kwanza tunaona neno zaka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 14. Kitabu cha Mwanzo sura ya 14 tunamwona mtu mmoja akiwa anatoa zaka. Kitabu cha Mwanzo sura ya 14 tutasoma kuanzia mstari wa 17 hadi ule mstari wa 20. Kitabu cha Mwanzo sura ya 14. Haleluya. Biblia inasema hivi: Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salem akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Biblia inasema Abraham akampa yule mfalme wa Salem Melkizedek ambaye pia alikuwa ni kuhani wa Mungu. Anasema Abraham akampa Melkizedek fungu la 10 la vitu vyote ambavyo alikuwa ameenda kuvipata. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tunamwona mtu hapa akiwa anatoa zaka, anaitwa Abraham. Sasa Abraham alikuwepo kabla ya sheria. Sheria imekuja miaka 430 na zaidi baada ya Abraham kuwepo. Abraham amekuwepo na Mungu alimpa utaratibu wa yeye kutoa zaka, na zaka zilikuwa zinatolewa hata kabla ya kuwepo kwa sheria. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili tujue kwamba tufuate kipi, kwa sababu neno hili liliendelea kutolewa hata kupitia Torati ya Musa. Mungu aliendelea kusema na watu wake kwamba watu watoe zaka, watu wasiache kutoa zaka. Na sisi vipi? Watu wa kanisa la leo tunatakiwa kutoa zaka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika Torati agizo la watu kutoa zaka lilikuwepo, na kabla ya Torati agizo la watu kutoa zaka pia lilikuwepo, kwa sababu Ibrahim alikuwepo kabla ya sheria na Abraham alikuwa anatoa zaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tutoe zaka. Tuone kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 24 hadi mstari wa 25, alafu tutaona Torati ni kitu gani au kilikuwa kina lengo gani kwenye maisha yetu. Anasema hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo chini. Narudia tena, lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Haleluya. Nimesoma mpaka mstari wa 26. Sasa hapa Biblia inazungumza kwamba Torati ilikuwa ni kama Twitter, alikuwa ni kama mwalimu wa tuition ambaye anatuandaa kwa ajili ya kutupeleka katika imani. Maana yake hapa anazungumza kuhusu mwisho wa mambo fulani ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwenye Torati. Kama Torati anafananishwa na mwalimu wa tuition ambaye anamwandaa mtu kuingia darasa fulani. Mwanafunzi huyu akishaingia kwenye lile darasa hana haja tena na huyu mwalimu wa tuition. Ndicho alichokuwa anakizungumza hapa. Kwa Torati ilikuwa ni kiongozi kutuongoza sisi kuelekea imani au kuelekea ujio wa Kristo Yesu. Sasa baada ya kuwa tumeingia katika imani au baada ya kuwa Kristo amekuja, hatuna haja tena ya kuifuata Torati. Mambo fulani ambayo yalikuwa yanatolewa katika Torati, maagizo fulani yalikuwa yamefika mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vipi swala la zaka? Kwa sababu katika Torati limesisitizwa swala la zaka kama nilivyosema kwenye Kumbukumbu 14:22, anasema watu wasiache kutoa zaka. Je, sisi tunatakiwa tutoe zaka au tusitoe zaka? Swali linakuja hapo. Sasa katika namna ya kawaida Torati ilikuwa ni kiongozi wa kutupeleka sisi katika imani. Tunajenga msingi hapo. Torati ilikuwa ni kiongozi wa kutuongoza sisi kutupeleka katika imani. Na baada ya kuwa tumefika katika imani, maana yake tunaanza kutembea katika imani, wala sio kwa njia ya sheria au sio kwa Torati. Sasa ili tujue zaka tunatakiwa kuitoa au tusiitoe, tunatakiwa kujua msingi wa zaka umejengwa kwenye imani au umejengwa kwenye sheria. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunasoma kwenye kitabu hicho cha Wagalatia tena. Naendelea hapo, Wagalatia sura ya 3, hapa ninaanza kuanzia mstari wa 26. Anasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Anasema sisi sote tumekuwa watoto wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Sisi wote tuliobatizwa katika Kristo tumemvaa Kristo. Na sisi wote tunasogea mbele za Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Anasema hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, na kama ninyi ni wa Kristo, yaani kama sisi ni watu wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawa sawa na ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hapa anazungumza hivi, sisi wote tuko katika Kristo na tunamwendea Mungu kwa njia ya imani. Torati ilikuwa inatuongoza sisi kutupeleka katika imani. Sasa hapa tumeanza kwenda kwa njia ya imani na tumeacha Torati. Tumeacha maagizo fulani ya Torati. Sasa kama tunaenenda kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, anasema sisi sote tulio katika Kristo Yesu ambao tunaenenda kwa njia ya imani tumekuwa uzao wa Ibrahim. Anasema na kama ninyi ni wa Kristo, kama sisi ni wa Kristo, yani tunamilikiwa na Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawa sawa na ahadi. Kumbe kitendo cha kuwa katika Kristo Yesu, kitendo cha kuwa sisi tupo ndani ya Kristo, tunatembea kwa imani, sisi tunaitwa uzao wa Ibrahim. Sisi watu wa mataifa mengine isipokuwa Israeli, sisi ni uzao wa Ibrahim kwa njia ya imani, sio kwa njia ya mwili. Sisi ni uzao wa Ibrahim. Sasa hapa Biblia inatuambia kwamba kwa sababu tunaenda katika Kristo na sisi tumekuwa uzao wa Ibrahim. Sasa Ibrahim, na kurudisha nyuma kidogo, Ibrahim alitoa zaka. Na Ibrahim alitoa zaka, sheria haipo au Torati haikuwepo, na Ibrahim tunamwona anatoa zaka. Na Ibrahim Biblia inamtaja kwamba huyu alitembea kwa imani hadi akawa rafiki wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Ibrahim alitembea kwa njia ya imani, wala sio kwa Torati.
wala sio kwa sheria. Lakini huyu mtu aliyetembea kwa njia ya imani alikuwa anatoa zaka. Ni dhahiri kwamba Mungu alikuwa amemfundisha Abraham kodi au funguo fulani za mambo ya kiroho, haswa katika uchumi. Na ndio maana Mungu akawa amemwamuru Abraham atoe zaka kabla ya Torati. Na ndio maana Torati ilipokuja ilikuta watu wakiwa tayari wanatoa zaka, na maagizo mengine Mungu aliyotoa kupitia Torati kwamba watu wake wasiache kutoa zaka. Kwa hiyo zaka ilianza kuwepo kabla ya Torati. Kwa hiyo zaka sio agizo la Torati, ila ni agizo la Mungu kwa watu wake kabla ya Torati. Na ndio maana tunamwona Abraham akiwa anatoa zaka, na Abraham Biblia inasema alitembea katika imani, na sisi tunaotembea katika imani iliyo katika Kristo Yesu, Biblia imesema kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 3 kwamba na sisi tulio katika Kristo, sisi ambao ni wa Kristo, sisi ambao tumebatizwa katika Kristo, sisi ambao tumebatizwa, tumemvaa Kristo, tunaenenda kwa imani, sio kwa sheria, tunaenenda kwa imani, na sisi ni uzao wa Ibrahim. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahim alitembea kwa imani, wala hakutembea kwa Torati, wala hakutembea kwa sheria, lakini alitembea kwa imani. Kwa kama Abraham alitembea kwa imani na alitoa zaka, na sisi tunaotembea kwa imani yafaa tutoe zaka, kwa sababu zaka inaonyesha kabisa ni utaratibu fulani maalum ambao Mungu alikuwa amemfundisha Abraham pamoja na familia yake jinsi ya kuenenda mbele zake. Na ndio maana tunaona kabla mwanzoni kabisa hata Torati haijaja kwa mkono wa Musa, tunaona Abraham akitoa zaka kwa kuhani yule Melkizedeki, kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 14 kuanzia pale mstari wa 17, tunaona Abraham akiwa anatoa zaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutoa zaka sio agizo la Torati, ni agizo la Mungu, ni principle fulani ya rohoni ambayo Mungu alikuwa amewafundisha watu wake kwa ajili ya kufanya jambo fulani. Unafahamu kwamba zaka, nitakusaidia kidogo. Zaka ni sadaka mojawapo au ni moja ya sadaka yenye nguvu kuliko sadaka zingine zote kwenye maisha ya mtu. Sijasema ni sadaka yenye nguvu kuliko zote, ni moja ya sadaka zenye nguvu. Na ndio maana hata kuzimu wanatoa zaka. Kuna mtu mmoja alikuwa anazungumza akasema, kuzimu sisi huwa tunatoa 1 ya 10, fungu la 10. Na unaweza kujiuliza nani alisema fungu la 10 tutoe? Ibrahim alitoa zaka, Biblia inasema akatoa fungu la 10 la mali zake zote alizokuwa amezipata kule alikokuwa amekwenda. Kwa hapa ni dhahiri kabisa kwamba Mungu alikuwa amemfundisha Abraham jinsi ya kutoa zaka, kwa sababu wakati huo hakukuwa na sheria, wakati huo hakukuwa na Torati, lakini tunamwona Abraham akiwa anatoa zaka. Kwa zaka Mungu ni dhahiri kwamba Mungu alikuwa amemfundisha Abraham jinsi ya kuenenda katika maisha yake. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa swali linalosema, je, tunatakiwa kutoa zaka au hatutakiwi kutoa zaka? Kwa muktadha huu, wote wanaoenenda katika Kristo Yesu au wote ambao ni wa Kristo, Biblia inasema hao ndio uzao wa Ibrahim. Ibrahim alitoa zaka na Ibrahim alikuwepo kabla ya Torati. Kwa zaka si agizo ambalo limeanzia kwenye Torati, ila zaka imekuwepo kabla ya Torati. Yaani umri wa Torati na umri wa agizo kuhusu zaka, zaka ina umri mkubwa, au agizo la zaka lina umri mkubwa kuliko agizo la Torati, kuliko Torati yenyewe kuja. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tufahamu mambo haya. Na kwa nini vita inakuwa kubwa kuhusu swala zaka? Kimsingi unaweza ukasema kwa nini naunga mkono zaka? Hii siungi mkono. Siungi mkono zaka. Nazungumza kweli ya Mungu. Siungi mkono zaka kwa sababu mimi kimsingi sio mchungaji, kimsingi mimi hakuna zaka yote ambayo nakula ya mtu yoyote. Kwa hiyo ninafundisha neno la Mungu, nafundisha ukweli wa Mungu kwamba sisi, hata mimi mwenyewe huwa natoa zaka, kwamba sisi tunatakiwa kutoa zaka kwa sababu zaka sio agizo la Torati. Zaka sio amri iliyokuja sambamba au pamoja na sheria za Musa, bali zaka ilikuwepo hata kabla ya Torati. Tunamwona Abraham akiwa anatoa zaka na tunaona Paulo akizungumza. Paulo alikuwa ni Mwisraeli. Paulo anasema sisi wote tunaoenenda katika Kristo, sisi ni uzao wa Ibrahimu. Mahali pengine Biblia inasema pia kwamba wote wanaoenenda kwa imani hao ndio uzao wa Ibrahimu. Sasa huyu Ibrahimu baba yetu Ambao sisi tunaitwa uzao wa Ibrahim kwa njia ya imani. Biblia inasema Abraham alitoa zaka. Abraham alitoa zaka. Kwa kama Abraham ambaye ndio baba yetu wakati kwa njia ya imani alitoa zaka, ni dhahiri kwamba na sisi tunatakiwa kutoa zaka, kwa sababu zaka inaonekana sio agizo ambalo lilikuja kwa njia ya Torati, bali zaka ni agizo ambalo utaratibu fulani, principle fulani. Unajua katika ulimwengu wa roho kuna kodi fulani, kuna mambo fulani ambayo hayahitaji yani ni kodi fulani za kiroho kwa ajili ya kuoperate katika dimension fulani. Mambo ya kiuchumi, jinsi ya kuyaoperate, Mungu anatoa utaratibu wake, na ndio maana akasema nijaribuni kwa jinsi hii, muone kama sitawafungulia madirisha. Kwa hiyo madirisha ya kiuchumi kwa mtu, Mungu huwa hafungui kwa sababu ameamua kufungua. Mungu huwa anafungua baada ya kuwa wanadamu hawa wamejua nini cha kufanya. Na ndio maana mambo ya kiroho huwa yanaendeshwa na mtu kujua. Chochote kile cha kiroho usichokijua hakikuhusu. Chochote kile cha kiroho ambacho utakifahamu na kukitendea kazi, basi hicho kitu kinakuhusu wewe. Hata kama ni baraka, baraka fulani kama ni ya kwako, usipoijua baraka hiyo na kujua jinsi ya kuiita hiyo baraka, haitaweza kuja. Na ndio maana zaka ni sadaka mojawapo yenye baraka kubwa kwenye maisha yetu ya kiuchumi. Na ndio maana hata shetani, hata kuzimu wanapiga vita kanisa lisitoe zaka. Na ndio maana leo wachungaji watakwambia acha kutoa zaka, usiende kwa wao wanakuibia zaka. Lakini nataka nikwambie kitu cha msingi, mimi mtumishi mwenzio au mimi muumini mwenzako, mimi mtendakazi pamoja na Kristo, kwamba kutoa zaka sio agizo la Torati. Kutoa zaka ni agizo la Mungu ambalo Mungu aliwafundisha watu wake kabla ya Torati. Aliwafundisha wakina Ibrahim, akawafundisha jinsi ya kuenenda mbele zake. Na yeye ndio aliyotoa utaratibu wa 1 ya 10, Mungu mwenyewe. Na Abraham hakuenenda kwa sheria. Abraham alienenda kwa njia ya imani hadi akawa rafiki wa Mungu. Kwa hiyo Abraham alienenda kwa imani, na sisi ambao tunaenda katika Kristo, Biblia inasema sisi ni uzao wa Abraham, uzao wa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri nitakuwa nimeliweka vizuri. Kwa hiyo kutoa ishu ya zaka sio ishu ya Torati. Mtu akikwambia zaka ni mambo ya Waisraeli, ni uongo, ni mtu ambaye anakupoteza. Mtu akikwambia zaka ni mambo ya Wayahudi, hatutaki kuyafuata, huyo ni muongo, anakupoteza na anataka kuna mahali fulani usifanikiwe, kwa sababu sisi wote tunaoenda kwa imani, sisi wote tunaenda kwa imani, na sisi wote ambao tumebatizwa katika Kristo, sisi wote ambao tunaenda ndani ya Kristo, Biblia inasema sisi ni uzao wa Ibrahimu kwa njia ya imani, sawa sawa na ile ahadi ambayo Mungu alikuwa amemwahidi Abraham. Sasa sisi ambao tunaenenda kwa imani katika Kristo, na sisi watu wa huku ambao sio Wayahudi tunaenda kwa imani katika Kristo, Biblia inasema sisi ni uzao wa Ibrahimu. Sasa kama sisi ni uzao wa Ibrahimu, na Ibrahimu alitoa zaka, na zaka Ibrahimu wakati anatoa hakutoa kwa njia ya sheria, alitoa kwa imani. Kwa hiyo zaka ni tendo la kiimani, sio tendo la kisheria, sio tendo la Torati, bali ni tendo la imani. Zaka na utaratibu wake vilikuwepo kabla ya kuwepo kwa Torati. Kwa ukiwa unaiba zaka, wewe utaendelea kuitwa mwizi, na mwizi huyu ni mwizi wa ajabu, kwa sababu mwizi wa zaka sio mwizi ni zaidi ya mwizi anayeiba benki, kwa sababu mwizi huyu hamuibii mwenzie, anamuibia Mungu. Biblia inasema mnaniibia. Afu watu wanasema tunakuibia kwa jinsi gani? Anasema mnaniibia zaka. Kwa zaka ni kila kitu ambacho mwanadamu anakipata kama pato katika uchumi wake. Katika kile kuna sehemu fulani ambayo si ya mtu huyo, na sehemu hiyo inatakiwa itolewe kwa ajili ya Mungu. Kwa katika kipato chochote unachokipata, jua kabisa kuna kwenye fedha hiyo amount fulani au sehemu fulani ya fedha hiyo sio ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ukijua mambo hayo, utajua jinsi ya kuenenda mbele za Mungu na jinsi gani ambavyo unaweza kumpendeza Mungu, na utaepuka kudanganywa. Watu wengi wanashindwa kuendelea mbele kwenye maisha yao ya kiuchumi kwa sababu hawatoi zaka. Na kwa nini hawatoi zaka? Kwa sababu wamedanganywa na watumishi fulani. Na hao wanaokudanganya kwamba usitoe zaka, sio kwamba wanakupenda. Hawa watu watataka kukutoa kanisani kwako kwa sababu kanisani kwako wenyewe huwa unatoa zaka. Sasa ukisikia mafundisho kwamba zaka hautaki kutoa na wewe kanisani kwenu mnafundishwa mtoe, automatically lazima utajua kanisani kwenu mnaibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inatakiwa wakati unaangalia mnaibiwa kanisani kwenu, utatamani kwenda kwake kwa huyo mtumishi.
Utakapoenda kwake kwa huyo mtumishi, kwa sababu yeye kwake hawatoagi zaka au hawatoi zaka, maana utaona uko salama, uchumi wako unaendelea vizuri. Kumbe kule unakokwenda anao mfumo wake mwingine wa kupiga hela vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tukae katika utaratibu wa kujua kabisa kwamba zaka ni swala la kiimani na ni utaratibu wa rohoni katika kufungua mambo fulani, principle ya kufungua mambo fulani ya kiuchumi, principle ya kumlinda mtu fulani kwenye maisha yake. Unajua watu wengi hawajui mysteries of tithe. Zaka ina fumbo fulani ambalo leo sihitaji kulizungumzia hilo, nimekuja tu kuzungumza, je, tunatakiwa kutoa zaka au hatutakiwi kutoa zaka? Jibu very clear and very straight, tunatakiwa kutoa zaka kwa sababu zaka sio agizo la Torati bali ni agizo la kiimani, kwa sababu baba yetu wa imani, sisi tunaitwa uzao wa Ibrahim. Baba yetu wa imani huyu alitoa zaka kabla ya ujio wa Torati. Kwa hiyo utaratibu wa zaka na zaka yenyewe ulikuwepo kabla ya Torati kuja ulimwenguni kwa mkono wa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Niishie hapa katika kipindi hichi, ninawashukuru. Lakini kama utakuwa na swali lolote, unaweza ukatoa comment, unaweza pia ukashare ujumbe huu na watu wengine, ili kazi ya Mungu iweze kwenda na watu wengi wazidi kufahamu. Tunawaponya watu kwa njia ya ufahamu. Ufahamu ndio huwa unawaweka watu huru. Mtaijua kweli na kweli itaweka huru. Kwa usipojua kweli utakuwa unazunguka zunguka, utayumbishwa yumbishwa na upepo, na kila neno utakalolisikia watu watakuyumbisha. Ukiona huku ndo kuna ufadhali, utakimbilia huku. Ukiona huku ndo kuna ufadhali, utakimbilia huku. Kwa hiyo utakuwa unayumbishwa yumbishwa kwa sababu haujui neno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapokuwa unajaribu kushare ujumbe kama huu kwa watu wengine, basi utawasaidia na wao kufahamu, utasaidia na wao kuelewa. Lazima kanisa la Mungu, lazima watu wa Mungu tujifunze kutembea katika utaratibu na principles za Mungu pasipo kuangalia jinsi gani ambavyo tupo, au pasipo kuangalia watu fulani ambao wakijifanya kuwa ni watu wenye hekima ya Mungu wanatufundisha vitu fulani kana kwamba wanatupenda na wanatuepushia mizigo fulani, kana kwamba tunapigwa makanisani mwetu, kana kwamba kule kanisani tunakokwenda tunatoa zaka kama tunaibiwa na wachungaji, lakini sivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utaratibu wa zaka Mungu ndio alioweka, na Mungu aliweka kwa Ibrahim, na Mungu ndio aliyemfundisha Ibrahim atoe kiasi gani zaka. Na ndio maana Ibrahim hakuamua mwenyewe kwamba ngoja nitoe 1 ya 10. Ni utaratibu ambao Mungu alikuwa amemfundisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Amen.